Halmashauri tunaita variation, kwamba unaweza ukapewa kazi uvunje ukuta, lakini katikati ya kuvunja ukuta ukakutana na nondo ambayo haikutegemewa kwenye ile kazi, kwamba unakutana na kitu chenye mazingira magumu. Sasa CAG anataka kwamba pale unapokutana na kazi ile, kabla hujabadilishiwa sasa, iwe sio kuvunja ukuta, kukata zile nondo, kuna utaratibu lazima ufanyike ili upate idhini ya kupewa hiyo kazi mpya kwamba endelea nayo. Sasa kwenye ukaguzi huu wa 2022 23 CAG alibaini kuna mabadiliko ya kazi yalifanyika bila kuidhinishwa yenye thamani ya shilingi bilioni 2.03 kinyume na kanuni 110 mabano 7 ya kanuni za manunuzi ya umma ya mwaka 2013 ambayo ilirekebishwa na kanuni ya 36 ya kanuni ya manunuzi ya umma ambayo ilirekebishwa 2016. Na anasema kwa halmashauri ya Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, walifanya jambo hili kwa kiasi cha shilingi milioni 83,823,000. Halikadhalika ni hela nyingi hizi. Madai ya riba ambayo imecheleweshwa malipo nimeliongelea hapo mwanzo, ambao ni bilioni 2.23, na kwa hii anasema, kwa sababu likopo linahusu kituo cha Mbezi cha Magufuli, nitaliongea kwa upana. Anasema katika riba iliongezeka bilioni 2.2, kwamba mchakato wa usimamizi wa mkataba katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo uliofanyika na CAG alibaini kuwa kuna jumla ya shilingi bilioni 8.992 ambayo yaliyowasilishwa na mkandarasi wa mradi pamoja na mkandarasi mshauri hayakulipwa na kusababisha riba hiyo kutokana na madai hayo kufikia shilingi bilioni 2.2. Manake kama mkandarasi na mshauri pale kituo cha Magufuli Mbezi walikuwa wanadai bilioni 8.92, kwa kipindi tu alicheleweshwa kulipwa ikaongezeka bilioni 2.23. Manake baadaye deni likatoka kutoka bilioni 8 kwenda kuwa bilioni 10.1. Sasa hii ameorodhesha hapa na mikataba yenyewe hiyo ya mpaka bilioni 11 ilivyopatikana kwa mikataba yote miwili kutoka bilioni 8.9 na baadaye ikaja kuwa bilioni 11, sawa na ongezeko la riba ya bilioni 2 na milioni 229. Hili jambo limefanyika katika halmashauri ya Ubungo na ni uzembe tu wa mtu mmoja au watu wawili wameikosa serikali hapa kuongezeka shilingi bilioni 2.2. Halikadhalika malipo ya awali ambayo hayajarejeshwa, hii tunasema ni advance payment ya milioni 531 yalifanyika. Halikadhalika na hapa nina jambo lingine kwenye kitabu page namba 59 ambalo CAG na yenyewe milioni 521 yenyewe nayo ni kinyume kabisa na kanuni ya 23.1 masharti ya mkataba ambao mwajiri atatoa malipo ya awali kwa mkandarasi hadi 20% ili aanze kazi, lakini utaratibu ni kwamba akimaliza kazi ile 20% ambayo ulimpa mwanzo unapaswa uikate kama sehemu ya ile malipo yake ya jumla. Sasa CAG anasema alibaini kwamba katika hii serikali za mitaa kuna kiasi cha shilingi milioni 531 zilitolewa kama malipo ya awali, lakini baadaye mtu alipokuja kulipwa hela yetu hii ya serikali haikukatwa katika yale malipo yake ya jumla. Jambo lingine ambalo ni common la kuliangazia ni malipo ya POS. Haya malipo yanakusanywa na watumishi, watendaji wa kata, wakusanyaji wa taka kwenye masoko, na baadaye fedha hizi haziendi benki. Halikadhalika katika ripoti hii ukurasa wa 58 CAG anatuambia amebaini kutowasilishwa benki mapato yanayokusanywa kupitia mfumo wa POS, kwa maana zile mashine za mkononi wanazotumia watendaji wa halmashauri, kiasi cha shilingi bilioni 6 na milioni bilioni 6 na milioni 190, kinyume na kifungu cha 40 serikali za mitaa sura namba 290 kinaelekeza kuwa stakabadhi zote zinazohusiana na mamlaka ya serikali za mitaa zitalipwa katika akaunti ya benki au akaunti iliyothibitishwa na mamlaka hiyo. Hata kama atapokea keshi mtu yule, kabla masaa ya kazi hayajapita, atatakiwa kuwasilisha malipo yale benki. Sasa hili jambo limekuwa ni donda sugu mwaka jana, kadhalika na lenyewe lilikuwepo. Na kwa halmashauri zetu ya jiji la Dar es Salaam, hili jambo anaongea la malipo kutopeleka pesa benki. Kwa halmashauri zetu ya Dar es Salaam kuna milioni 950 zenyewe ya kukusanywa kabisa kama ushuru wa huduma ambao usiokusanywa. Lakini vile vile mwaka 2021-22 ripoti ya mwaka jana tatizo hili lilikuwepo. Mwaka huu limejirudia, lakini limeonekana kupungua kidogo, maana mwaka jana lilikuwa ni bilioni 11 6.07. Mwaka huu lipo watu wamekusanya pesa hawajapeleka benki kiasi cha shilingi bilioni 6 na pointi 19. Nalo nimeona tusiliache tuliongee. Na kutokuwa na ufanisi katika makadirio, katika ukusanyaji makadirio ya ukusanyaji wa ushuru wa huduma kiasi cha shilingi bilioni 4.19, bilioni 4 na milioni na point 19. Jiji la Dar es Salaam peke yake lilikuwa na makadirio hafifu ya shilingi milioni 950. Temeke walikuwa na makadirio hafifu ya shilingi milioni 46,240,000. Jambo lingine ambalo CAG ameligusia katika serikali za mitaa ni amebaini pana makusanyo ya bilioni 8.15 ya ushuru wa huduma City Service Levies bila ripoti za mauzo. Yaani kuna fedha zilikusanywa kwenye mfumo zimo, lakini hazionekani kwamba ripoti yake ya mauzo nani amelipa na anatakiwa alipe shilingi ngapi mpaka kufikia kiasi hicho kimepatikana. Hiyo nayo inakaribisha ufisadi mkubwa sana. Huenda mtu alikuwa anadaiwa bilioni 1 akalipa 200,000. Kwa hiyo taarifa yake kufichwa, ambayo CAG anasema bila kupatikana hiyo taarifa ya udhibitisho katika hiyo City Service Levy ambayo ni ushuru wa huduma ambao Temeke peke yake ni bilioni 2 na milioni 982, hela nyingi sana. Hii nayo sio kuichekea kwa halmashauri zetu za Dar es Salaam. Halikadhalika CAG amegundua kuna ukusanyaji usioridhisha katika vyanzo vikubwa vya mapato vya shilingi bilioni 6.09. Hii imeongezeka halikadhalika. Ukienda mwaka jana jambo hili lilikuwa nadhani liko chini, mwaka huu limekuwa bilioni 6 kutokana na ongezeko lake kupanda. Na hii kwa halmashauri zetu za Dar es Salaam halikadhalika Temeke, Dar es Salaam na Kinondoni wameguswa. Halikadhalika.